Ni mara nyingi ama mara zote nimekuwa nikizungumza na kuweka wazi hapa kwamba Mwenyezi Mungu akiamua kukufungulia milango hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kukuzuia, na ni mara nyingi sana nasisitiza hilo kwamba Mwenyezi Mungu ni mpaji wa kila kitu, wa kila jambo na kila aliwalo duniani basi analifanya yeye liwe hivyo. Mara baada ya Harmonize jana kutudokeza na kutujulisha kwamba ameshakamilisha album yake ambayo anatarajia kuitoa muda wowote, ni moja kati ya kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi sana. Lakini ameweka wazi pia jambo lingine jipya kwamba tayari kupitia album yake hiyo Konde Boy ameshirikiana na msanii kutoka Marekani ambaye huyu inasemekana ndiye mwanzilishi wa muziki wa drill kule Brooklyn, ambaye ni moja kati ya wasanii maarufu wa muziki huo, kwa sababu drill ni aina ya fusion ya muziki wa trap, lakini saizi ulikuwa maarufu sana huko UK. Sasa baada ya kudokeza kukamilika kwa albamu yake bwana Harmonize, inawezekana msanii ama korabo ambayo inaweza ikawepo ndani ya albamu hiyo ni ya huyu msanii kutoka Marekani anayeitwa Bobby Shmurda. Yes, wengine wanamuitaga Shmurda, lakini wengine wanamuita Baby Shmurda, ambaye huyu pia kama nilivyokueleza anachukuliwa kama mwanzilishi wa muziki wa drill wa eneo hilo la Brooklyn. Sasa baada ya kujulisha na akaweka mbele alama ya album kwamba ni Konde Boy akiwa amemshirikisha Bobby Shmurda ambaye huyu atakuwepo katika albamu hiyo. Sasa haikuishia kwa Harmonize peke yake. Katika kuthibitisha hilo pia Shmurda na yeye mwenyewe akaamua kuiweka katika Insta story yake kama sehemu ya kuthibitisha kwamba yes, hiyo collab ipo na kweli ameifanya na Harmonize, na hicho ndo kitu ambacho aliwaambia mashabiki zake kwamba hatoacha kutengeneza mziki mzuri kwa sababu anajua ndicho kilichompeleka huko. Sasa Shmurda wengi wanajua alijizolea umaarufu sana kupitia wimbo wake ambao ulikuwa not alikuwa anasema Hot Nigga, yes. Ishika hiyo Hot Nigga ambao aliutoa mwaka 2014 na kuwa ni bonge moja la ngoma kali kabisa na ulishika nafasi za juu kabisa, na inasemekana ilifika mpaka nafasi ya 6 kwenye chati za Billboard Hot 100. Hii ni chati kubwa kabisa ya muziki nchini Marekani, lakini pia na duniani kwa ujumla. Na mafanikio ya wimbo huo yalimwezesha pia Shmurda kuwa miongoni mwa wasanii ambao wamesaini mkataba mkubwa na mnono kuwa na chini ya Epic Records. So hii ni habari njema sana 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 kwa Harmonize, ni kukamilisha, ni kuendelea kutoboa tobo zaidi na kufanya vizuri zaidi. Na alisema kabisa uwepo wa kolabo hiyo kwake ni mafanikio makubwa, na uzuri ni kwamba hajawahi kulala tangu ameingia Marekani. Amekuwa akifanya yes kolabo huku na huku, lakini pia akiendelea kushoot videos tofauti tofauti, ili mradi kuhakikisha mashabiki zake basi wanapata kile ambacho kwa namna moja ama nyingine wanakitarajia. Wewe unatarajia nini kutoka kwa Harmonize this time? Andika comment yako hapo, usisahau kuturn on notification. Hii ni Hatua TV with you everywhere.